Nikiwa Kalewa hivyo upole upole, nikaenda high school. Of course kuna hizo tabia za kuchenga shule nini, ndio nikatoka hapo nikaingia youth service. Youth service pale Gilgil nikiwa Kurutu. You can imagine nikiwa Kurutu. Kuna time moja tuliweza kuiba kupata chang'aa nje. Kwa sababu shetani akitaka kukuallocate, akitaka kukuzungusha, aliniallocate na rafiki wa Gilgil mwenye alijua venye tunaweza access chang'aa. Na tukapata chang'aa tu tukiwa training siku moja. Na after kutoka hapo mimi nilipostiwa Lambwe Valley. Of course Lambwe it's not a very friendly unit. Ni kwenyu hapo. Nilitumwa huko Ruma National Park. Nikaenda Lambwe na kulikuwa na pombe tulikuwa tunaita Makonge. Makonge ni chang'aa. So pale niligonga chang'aa sawa sawa kwa sababu pale hatuulizwi. Ndio nikakukawa kuko na sports, annual sports, zile za NYS zote walikuwa wanakutana Nairobi. Na mimi nikabebwa, lakini si kwa sababu nilikuwa mwanaspoti, kwa sababu ya hii mdomo yangu. Niliitwa kwa sababu mimi ni cheering squad. In fact, I went to Nairobi kama cheering squad, mtu mmoja. Utachia aje? In fact, my OC mwenye mkubwa wa hiyo kambi, tulipoenda alienda kuona vile nimetetewa na team, huyu jamaa ata entertain aje. So ikafika siku ya mechi, timu yangu iko pale, mkubwa wangu ako kwa pavilion, anataka kugojea aone huyu jamaa alitetewa hivi vyote. Tunataka tujue atashangilia aje akiwa peke yake. Hiyo story iko hapa kwa sababu alipopiga kipenga kilichopigwa tu na referee, do you guess what I did? Nililia kama punda. So watu wote wako, what is wrong? And I was able to capture their attention. Na watu wote wakasema, ah, ni Moi. So nikaweza kuchukua ladies from Naivasha na nikapata cheering squad. So nilienda nikakaa nikashangilia mpira mzuri, lakini timu yangu siku ya tatu ikatolewa. So we were there, tuko huko wiki kama tatu, no timu yangu hakuna, so sishangilii. But kuna jamaa alikuwa kuna hizi public address system, jamaa moja anatangaza ball. Mimi nilienda pale nikaambia huyo mkubwa wa PA, nikamwambia mimi naweza tangaza mpira. Na kwa sababu ameona umachachari wangu wa hii maneno, akaniambia kuja kaa hapo, tangazeni na huyu jamaa alikuwa ametoka Kerio Valley. Nikachukua, my friend, wangapi walikumbuka kaka Jos, Jaco Yo Sylvester? Sasa walimuona kwa hiyo uga. Mtazamaji pale anashika ile dimba ni nani? Anacheza wingi wa kulia pale. Nikatangaza mpira sawa sawa, my friends. And there the director by then alikuwa Japhet Mwania. Pakatangazwa huyo jamaa atoke Lambwe, atransfer hiyo talent yezi kaa kwa bush. Apigwe transfer akuje wapi? That is how I went to Nairobi. Leo nikiwa ninakuja nilikumbuka nilibebwa na Land Cruiser. Nikapelekwa Nairobi because ilikuwa ni amri. Because ule ofisa wangu mkubwa anakataa na mimi na ule ameamua lazima ihappen. So I went to Nairobi. Ninakupea tu story ndio ujue sasa penye niliingilia pombe sawa sawa. Sasa kufika NHU Mathare North siko hapo. Sasa Mathare North ilikuwa kama sub unit yetu. Chang'aa tulikunywa Mathare North. Si chang'aa, unakumbuka siku ya American hii tu pombe ya sachet. Kutio nilikunywa. Vijana tulikufa, walikufa hapo kwa hiyo highway, Thika Road. Ilikuwa tunaitaka highway to hell kwa sababu unakunywa kama uko na dhambi. Ukigongwa na gari unagongwa ukiwa na dhambi, ukitoka kwa ulevi. So tulikunywa chang'aa. Nilikunywa chang'aa. Kuna stories zingine nitaruka hapa hadi za girlfriend yangu mwenye alisababisha nikunywe zaidi kabisa. Are we together? Kwa hiyo Betha Atieno. Kuna mtu hapa nimeona anakaa Betha Atieno. Nikitoka hapa nitamwambia ni nani. Mpaka nilikuwa nimeshindwa kweli Betha ako huku. So nilikunywa pombe zaidi nikiwa youth service. Na nikafutwa. Although I had nilikuwa nimefanya driving. Na so nilitoka youth service na driving peke yake na chang'aa mingi kabisa. Nikafutwa, nikatoka na sikujali, nikarudi nyumbani. Kukuja nyumbani, kuna msichana hapo area yetu, wanaume mko. Kuna msichana area yetu hapo alikuwa anatamani kwetu.
Sikumwacha akiwa huko, ni mtu amehama, wamekuja anaishi hapo. No, anatamani boma ya kwetu. Sijui kama mnaelewa. Anatamani boma ya kwetu. Na akakuja siku moja akajaribu kukatia ndugu yangu ule mdogo. Hakuingia box. No, mimi sijui. Akajaribu ule mkubwa. No, kuna msichana hapa mwenye wa huko anatujua, alikuwa anauza kwa Agrovet. Anamwambia iko mwingine. Ako NYS. Huyo akikuja handsome boy. Are we together? So the handsome boy akashuka. Ah, the lady akaona. My friend, men, mko hapo wanaume? Hawa watu wakikuamulia hauwezi ruka. Are we together? So yule mtu aliniamulia. Ndio hii na ndio hii. So akanikaribisha kwa, na nikujua sasa nakunywa kabisa. Ujue nimefutwa kwa ajili ya ulevi. Kukuja nyumbani nimeendelesha ulevi. Akanimulika akajua ndio hii sasa. Mali safi. Akanichukua nikaenda nikakaribishwa kwake day 1. Nikakaa nikakula chakula then nikaenda home. Day 2 nikaenda nikakula chakula, sikuenda home. Are we together? I slept where? And I became. Sikuolewa but I became the man of the house. Are we together? Hii bado sijaolewa. So tukiwa hapo, walevi wengi ni very innocent. So nikapea ule demu story. Nikamwambia mimi usema mwenye atanizalia mtoto, Makiu si mtoto nataka. I'm just giving a story innocently. Mwenye atanizalia mtoto mimi usema lazima nitamuoa. Akajua hapa ndiyo mambo sasa. Kumbe hata alihama. Mamangu kwanza ndiye anamuadvise. Mamangu alikuwa na kaduka kwa center. Akamwambia badala ya ukae mbali na hajui tuko na relationship. Akamwambia si uchukue hii nyumba yangu ya nyuma ya duka, wewe uhame huko ukuje uishi nyumba yangu ya hapa nyuma, tusaidiane kulipa nini. Kumbe mama hajui analetea kijana hii, analetea karibu. Are we together? So tukakaa hapo and she was pregnant, akapata mtoto. The first born wangu ako form, sijui kama ni form 3 ama ni form 4, I'm not sure. Cheka tu. Are we together? So nikapata my first born, alafu kumbe alianza kunipush. Akaanza kuniambia si you promised mwenye atakuzalia mtoto utamuoa. It became an agenda. Na nikiwa tu mlevi, I remember I went home and I told my father nikiwa mlevi. Najua amesikia story niko na mtoto huko, nikamwambia baba nimechoka kulipa nyumba ingine huko nje. Mimi huyo mwenye unasikia niko na mtoto ni ukweli. Nataka kuwalete hapa, lakini ni pressure kutoka wapi? Akakuja. Huyo nilioa miezi 6. Nikakaa naye miezi 6. I'm 23 years old. Nikaoa mtu miezi 6 na alikuwa mzee kuniliko, lakini very kasichana kadogo, hata leo ni kadogo sana. Nikaoa yeye miezi 6, maisha ikakuwa ngumu kwa sababu sikuwa nime prepared kuoana. Alafu ilikuwa ni December, marry one get one free. Alikuwa na kijana. Are we together? So nikishikana na yeye already alikuwa na nini? Alikuwa na kaboi. Sasa una imagine niko 23, niko na mtoto wa class 5. Na niita baba. Nilikuwa nakasirika. Ushaitwa baba? Kwa sababu unaitwa baba mbele ya marafiki zako ni mavijana. No, kanakuja baba, nimeambiwa na mama unipatie pesa ya kununua sijui. It was not, haikuwa ina add up. Sasa hiyo kitu hatungi atoboa, tukawachana.
Haikuwa inaandamana.
So ndio nikakaa and nikaendelea na ulevi, na hapo ndipo nikapatwa na ugonjwa. Na ugonjwa wenye ilinipata, let me tell you, sikujua. I remember tulikuwa tunafanya hizi manual work, hizi makazi ngumu ngumu. Kulikuwa na murram zinakuja kuchukuliwa na malori, tulikuwa tunatumia, tulikuwa naweka na mikono. Wacha wa saizi wanatumia graders hizo. Mimi tulikuwa tunatumia mkono. Nakumbuka damu yenye nilitema damu kwa kikohozi, sputum, nikapata blood stain. It was in January. But sikuwa na watch television. Baba yangu anatuma mama yangu, enda uambie kijana yako kuna disease inaambiwa kwa TV, aende hospitali aangaliwe, cause ninakohoa lakini sio sana. Baba akisikia hii kukohoa, wazazi tunawaheshimu saa ingine. Akisikia hii kukohoa anashuku disease yenye no, mimi ukikuja kuniambia disease naona ni ukimwi. Unaniambia ukimwi, nilitoa wapi ukimwi? So sikuenda hospitali until ile usiku moja, sitawa narratea about that night, but niliona kifo na macho. As in niko kwa nyumba, nimesweat the whole night, nimeisha, nimesweat hadi I don't know, hadi kwenda kutoka nje. Hii next room ilikuwa kijana ya sister yangu. I tried to call him, Ranjo, Ranjo, Kusikia. This is the question I asked my God. Mungu, si basi hata kama ni kukufa, uache nisichukuliwe na Land Rover huku nyumbani na polisi. Hiyo ndio ilikuwa uoga yangu. Nisibebwe na polisi. Unajua nikikufia nyumbani ni polisi watakuja kunichukua na Land Rover. Sikuwa nataka hiyo. At least nipee heshima nikufie wapi? Kwa hospitali. Are we together? So hiyo ili happen, hakusikia. Nikaenda kwa dirisha ya babangu. Baba, baba, hakusikia. Hapo ndio nikajua Mungu ameamua niende. Lakini kuna brother yangu huyu anamjua sana. Ndugu yangu alikuwa ameokoka kitambo, ule mwenye tuligonga chang'aa na yeye, yeye akatema, aliokoka. Nikampata ako kwa room yake, huyu akanisikia. He was a driver na alikuwa anakuja na Nissan nyumbani. Hiyo siku hakuja na Nissan. Niko zile za akaniambia, "Joseph, what's wrong?" Nikamwambia mimi si uko fit. Nataka kwenda hosi. Akachukua simu kupigia madereva marafiki zake. Ushasikia ile kumenyamaza kabisa usiku. Nikasimu tu unagojea kapigwe. Simu tatu zikasema, "Sorry, the number of the subscribers cannot be reached." Nikasema basi Mungu ameamua nikufia wapi? Lakini uzuri aliponiambia aliniambia, "Joseph, utakubali tuombe?" Nikamwambia eh. Tukaomba. Kwa sababu ya kupigwa na breeze ikawa imetulia. Akaniambia, "Utalala tugojee asubuhi tuamshe mzee uende hosi." Nikamwambia eh, nitalala lakini hapa. So kwangu nilikuwa naona kifo inanigo. So I slept there. Asubuhi ikafika, I was taken to the hospital na wazazi wangu, it was on a Sunday, I will never forget. Kwenda hospitali, kwa laini ya hospitali, baba yangu mwenyewe alikuwa anajua hii ni ile kitu. Are we together? Kwa sababu ukisha kujua, unajua hizi kuambia hii ni kama ukimwi, anakuambia na maneno. Maneno yenye alikuwa ananiambia, "Joseph, usijali. Bora tu disease ipatikane." Hapo ukisikia maneno kama hiyo, jua tayari ameanza kuona ni kuba. So I was taken to the hospital, nikapimwa, and I remember nikiwa kwa line, mzee anauzaga herbal. Thank God si Susan. Lakini yule anauza miti shamba na hata si organized. Akakuja kuambia baba yangu ati ako na dawa ya your son. Na saa hizo tumetoka lab. Nimepimwa sina ukimwi. Baba amejua ni kwa kifua ndio niko na tuberculosis. So nikapimwa, nikafanyiwa hizo, nikatoka, nataka kukimbisha story because of time. Nikaletwa Nakuru. Hiyo ilikuwa ni Gilgil, nikatransfer hiyo nichukue dawa Nakuru. Kumbe wakaona kwetu ni mahali inaitwa Maili 10. Wakanitransfer wapi? Siku yenye nilienda kuchukua dawa Maili 10, nikaona mahali pameandikwa Youth Friendly Center. Na Youth Friendly Center ndio bado walikuwa wanapimana HIV. Nikaadmire hiyo Youth Friendly Center. So nikichukua dawa, na sasa hizo kama mtu kanachukua dawa hivi, mkitaka kujua historia ya huko muulize Faith, Madam Faith, tukitoka hapa. Walikuwa wanajua wote kabisa, akanaenda. Nikaingia kwa Youth Friendly Center nikapata msichana rafiki yangu na nikawa volunteer wapi? Sasa ile kumbe iliweka stamp. Si unakumbuka ile enzi ya wenye wako na ukimwi ndio wanaajiri yako kwa kupimana. Sasa nikaweka kwa kijiji yote, wakajua ni ukweli. Si unaona yeye alikuja na akaandikwa bila maswali. And I was a volunteer in that place. But I thank God, niliendelea kumeza dawa, nikameza dawa for 8 months. Nikamaliza kumeza for 8 months, na hapa ndio nijue ilikuwa serious. I came home na karatasi ya kuambia baba, nimemaliza dawa na nimepimwa nikaambiwa sina TB. Akaita watu wetu wenye walikuwa karibu na mimi, akaingia kwa bedroom yake akatoka, akaniambia, "Joseph, ile siku nilituma mama yako akuambie mambo ya hiyo ugonjwa, ukakataa kunisikia. Mimi nilijua sina dawa ingine. I had to keep aside 10,000 for your coffin. Wakati ulikubali kwenda hospitali, wakati ulikubali kwenda hospitali, si unaona ukiwa hapa mpaka kinyozi nilikuwa nakuletea hapa. Si I gave you permission you ask me for anything you want. Nilikuwa nikitaka soda, unajua dawa za mimi, by the way, for your information ladies, unaona ile cravings mnakuwa nazo, mimi nilipitia dawa za hizo za TB ziko na cravings. Kuna saa unasikia unataka keki haina mafuta. So I used to tell my father, ananitumania keki yenye haina nini? Hakuninyima anything. Unajua alinipatia ngapi hiyo siku? 85 bob. Akaniambia umekuwa ukitumia, and it is true. Alikuwa akitumana anangoja hapo, change inaletwa, anaingia bedroom, na sijui ni kwa nini. Kumbe alikuwa anarudisha change yangu pale. Alibaki 85 shillings. Akaniambia ndio hii change yako kwa ile 10,000 yako ya nini? Ya jeneza, na haukufi. Are we together? He gave me the, I'm telling you that that's a true story. Baba yangu kunipatia hivyo, sasa mimi nimekuwa machachari, Nakumbuka hata niliandika, I loved writing. Sasa hizo nimeform mpaka group, mahali Madam Susan siku hiyo walikuwa wanafanya kazi huko kunaitwa Bahati. Siku hiyo sasa nilikuwa MC. MC kale unaona nikiwa kalewa, okay, hii ni after hii ya wacha nitakupea kwa sababu after nimemaliza hii dawa nimekuwa machachari, nimeanza kujulikana, shaitani kumbe hawachagi mtu. Are we together? Akanikujia ya pili, nikarudia pombe. Umenipata? You imagine your frustration kwa mzazi. Nikarudia pombe mara ya ngapi? Nikakunywa, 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 TB kanishika kwa mara nyingine. Wakati tuberculosis ilinishika, I came home kwa baba yangu. Nikamwambia ni TB, lakini baba, kuna shule nimesikia iko mahali kwa madam anaitwa Susan Kihika. Kuna shule iko hapo lakini imeandikwa ni kama rehabilitation. Allow me to go there now because mwenye hiyo shule alikuwa amenispot mahali nikifanya entertainment na imeitwa Kenya School of Sports and Talent. Nikubali kwa alisema atanipea nafasi free, wacha nipelekwe nikae wapi? So I went there. Wacha nikwambie shetani hachoki na wewe. Si unaona nimetoka nyumbani nitoke environment ya pombe, hii ni TB mara ya pili. Kufika huko principal wa hiyo shule aliniomba kiberiti ya kuwasha sigara. Nikampea. Na mimi nikamuuliza, na huku watu hukunywa pombe? Bora ukunywe na discipline. Oh my God. Na hepea pombe nimeikuta kwenye principal anakuambia bora ukunywe na nini? That night nilikunywa na discipline. Are we together? Lakini nilitapika vitu za red because ukichanganya pombe na dawa za tuberculosis, hiyo ni worse. Sikumeza dawa vizuri. Although my father alijua mimi nimefanya nini? Although my father alikuwa amejua nimewacha pombe, alijua nimewacha geji, lakini kusema ukweli nikiwa mbali sikuacha. Yeye akiwa nyumbani alikuwa anajua nimewacha pombe. Hapo ndipo nikiwa kwa hiyo shule, my father passed away. Akaanguka kwa kware. Babangu alianguka kwa kware. Akaanguka akavunjika hapa. So alianguka leo, tukaenda tukamwona hospitali, akaniachia baraka. Mimi aliniachia baraka. Although kuna vitu usitamani mzazi wako akufe kama wangu. Wangu alikufa na iko maneno alisema hata leo hii inaniuma. Kwa ajili unajua alishindwa kuongea, lakini akaniambia Joseph shamba Karen, alafu akakufa. Sasa leo mimi upita pale Karen naangalia shamba haijalimwa. Nasema labda baba alikuwa niambilie title deed ya hii shamba. Are we together? Anyway, that's by the way. But my father passed away, na alipokufa mimi nilikaa siku 3 sijaenda nyumbani. Niko kwa jirani na kunywa chang'aa, siendagi nyumbani. Siendagi nyumbani until kumbe nikiwa kwa ile shule sasa hapa ndio wazee tuko. Wacha niwaguzie tu ya kuolewa haraka haraka. Hapa kumbe ndio sister yangu ananipigia simu, akaniambia Joseph, sasa mimi kuna secretary wetu. Sister yangu tunapendana sana, tunafuatana na yeye ni kama twins. Niko na secretary wetu, aki dem ni mzuri. Although ako na katoto, kwambia katoto kana shida. Tukakaa tukakaa akaniconnect. Mimi tulijuana naye siku 3. Ile meeting ni siku 3. Ya 4 ni siku ya mazishi ya baba yangu. Baada tumemzika, nikatokea kwa wine and spirit za hiyo center, nimebaki peke yangu, ndiye akanicall. Niaje, nilikuwa naona badala upoweke nyumbani. Unajua na yeye wasichana msidanganyagwe na vitu hivi. Unajua alidanganywa na sister yangu cause ndio mdosi wake, akaona kama ndugu yake pia ni mdosi. Niaje, naona usiboeke home ukuje. Hey, kapiga hesabu. Hey, hapa home nikuje. Sululu. Na hii ni miaka 5. Niko na tangu ule wa kwanza, hii ninaenda kuonga miaka ngapi? Hii pombe nakuambia hii yote nimerukisha ni miaka karibu ngapi? More than 5. Sasa ndio hii tena ninaitwa huko. Sherehe, sherehe. Nikaenda sherehe. Are we together? Na hii sherehe nikakaa huko siku ya pili tukaitana familia nyumbani, tunaongea kuhusu sasa namaliza hii maripoti ya kuongea baada ya baba kuaga dunia, ndio nirudi wapi? Kwangu. Are you together? Kwangu. Sio kwangu, wiki moja kuisha, I brought her home, nikamintroduce kwa mama yangu na akakuwa ndio mke wangu. Tulikaa naye mwaka moja, nataka sasa kurukaruka. Tukakaa naye mwaka moja, lakini ni shida. Hiyo ilikuwa kuolewa wanaume. Hiyo niliolewa live live. Are we together? Kuolewa ya serious. Are we together? Ushaona ile una watch TV kwako, huyu mtoto wake kasichana nilimuoa akiwa na kasichana kadogo. Haka katoto kake kanataka kuchange TV, hakaniambii mimi, kanaambia mama yake, "Mom, mom, Mwambie nipatie remote. Are we together? Kwa ajili anajua mom ndio commander. Are we together? Marafiki zake wakikuja wanaingia kwa nyumba, hawajali niko hapo, wanaingia kitchen na hata hayuko, wanaingia kitchen wanajitolea vitu. Yaani hakuna heshima. Na siku ile nilikaa na nilikuwa bado nakunywa pombe. Ile siku iliharibika zaidi. Ni siku ile nilikuja kufungua nyumba nikapata walichange kufuli. I had to go home. Nikaenda nyumbani ndio nikapata mama yangu, nikamwambia nilikuwa nimechelewa mahali, nikaona pale kwangu ni mbali, nikaamua nilale hapa. Lakini kesho yake nikampata kwa shamba akiwa peke yake, nikamwambia mama, huko sioni kama nitarudi. So ule lady alianza kukuja nyumbani. Unaona venye ukifukuza bibi si ni mwanaume anaendaga huko. Mi bibi ndiye alikuwa anakuja kwetu kuangalia hii maneno kama itarudi. And this is what happened. Hii kitabu ukisoma kwa paragraph ya 3 kutoka nyuma, hapo ndio niliwacha pombe. Alipokuja home na alipokuja nyumbani akaketi hapo na ameniita mimi na mimi nikaingia, nimetoka. By the way, nilienda bar asubuhi hiyo siku kutoa lock. Tukatoa lock kitu saa 9 ndio ninaenda nyumbani mkutano ile yangu na bibi hiyo yangu na mama. Kufika hapo, this is what I told my mother. Remember I had promised my mother times without number, mama nitawacha pombe. Lakini nikitoka niende mbali na mama nilikuwa nakunywa. Hapa nilikuja nikaambia mama, mama, nimekuja kukuambia sitawahi kunywa pombe maisha yangu yote. And my mother told me, Mungu akusaidie. Hiyo it was not enough. Sikukesi anything. I went to my bed. Nikalala, pombe ikaisha kwa kichwa. Nili kneel down. Make sure umesoma maneno yenye niliambia Mungu hapa. Nilipiga magoti and I told my God. I used to fear God by the way. Hata nikiwa mlevi, nilikuwa mnaogopa Mungu. Nikaambia Mungu, Mungu wangu, don't try this at home, eh? Mwenye mko hapo usijaribu hii kama yuko serious, this is jokes. Nikaambia Mungu, my Father in heaven, nimekuja kukuambia ile siku nitakunywa pombe tena kwa maisha yangu, destroy my life. Na not once, usikubali nikufe na siku moja. Make sure I have suffered 7 years like Nebuchadnezzar. In Jesus' name I pray. Although niliambia Mungu na mimi nikiwacha nitengenezee maisha. Let me tell you, baada ya hiyo maombi, unajua mpaka una breathe. Hey, hii nini nimesema, but nilikuwa na smoke tu. I used to smoke. Mpaka una breathe, ni nini umesema? Ebu imagine mimi nilikuwa MC mkubwa, MC mwenye nilikuwa nafanya kazi ya MC, sikuwa itio kazi ya 5,000, ya more than 5,000. Hiyo baada ya kuacha pombe nikaitio kazi ya 10,000, 20,000 kwa hoteli inaitwa Milele Resort Nakuru. Kwa hii kazi nilikuwa nafanya na MC, alafu nakumbuka nitalipwa 20,000 na sikunywi, nastuka. Are we together? Nastuka kwa sababu nitapeleka wapi? Hii pesa nitapeleka. Alafu una imagine haukunywi. Sasa ilifika mahali nikaenda nikapata, ujue nikiendelea na hii harusi, bibi harusi na bwana harusi wakaniita, walikuwa wanakunywa kitu hapo chini. Wakaniita wakaniambia, Karanja, tukiweza kuongezea 5,000 utatufanyia evening party. Nikamwambia it's okay. Let me tell you, shetani hakuachi. Kwa hii evening party, afande, uone kabisa kabisa hapa ilikuwa mpaka nikauliza Mungu swali. Evening party ilikuwa tu club iko hapo next, inaitwa Vienna Hotel. Pombe yote ilikuwa free. Wamelipa. Sasa mpaka ingine ya tap sijawahi ona, unafungulia tap hivi. Sijawahi ona. Nikakaa hivi nikauliza, mpaka nikaenda choo, ile literally. Nikienda choo nikaambia Mungu, Mungu, si ulikuwa unajua hii siku iko. Si ungewacha kwanza hii siku ishe. Halafu ndio uniletee hii decision yenye uliniletea. Alafu palikuwa na bonfire, ile bonfire. Tumeketi nje, trust me, mimi mwanaume mmoja nilikuwa nimekaa na 8 ladies. Very beautiful. Wamekaa hapo watu wanasikiza stori zangu. Hey, MC, si ulituchekesha. Nini nini? Mpaka wanacheka zingine zenye sichekeshi. Unaona tukiongea yani wako attracted na huyu MC. Msichana mmoja akakuja, nataka kukuambia ukweli vile shetani anatumaga maneno. Msichana mmoja akakuja akaniambia, sasa Karanja, si tunipeleke hivi kwa room yangu, because ako na room. Sasa mimi nikajifanya msee wa Nairobi. Sawa, twende. Sasa najifanya ni normal. Kupeleka msichana aone room ni normal. This is normal. Akaenda alijiangusha. Ako wapi yule MC alikuwa hapa?
Unaona hiyo skirt za hapa? Alikuwa na za hapa sasa. Alijiangusha hivi kwa kitanda. Na mimi nikajifanya wow, this room zao ni poa. Nini hata najifanya sioni anything. Hii ni kawaida hii. In the process tukarudi kwa moto pale kwa bonfire. Umeona huyu amenionyesha room yake. Wacha nikuambie. Shetani hapa ndio nikakuja kitu ikanikujia ikasema the devil is giving you an option. Raha kama si ya pombe ni ya hawa watu. Are we together? This lady after tunaongea alikuja akawhisper, si utanipata kwa room, na akaenda. Sasa hapa kitu sasa ni kusumbuliwa na shetani. Sauti inakwambia Joseph usiende. Sauti ingine inakwambia kumbuka zile mapaja my brother. Kumbuka vile alijiangusha hivi. Remember she's alone in the. Nilikaa hapo, niligamble. 3 hours ilikuwa nikaa 10 hours. Sasa hizo ujue nimepewa 25,000 ziko kwa mfuko na ngojea kufika asubuhi niende home. I thank God nilifaulu hiyo na nikafaulu bado mtego ya pili, palitoka mtego ingine na ya tatu. Na after that, let me tell you guys, kama uko na mtu mwenye anatumiaga gauge, mpende tu. After nimalize hizo mitego, my life changed. Maisha yangu ili change. Kale ka mtu ka 39 kgs kaka change. Watu wenye wanasema walikuwa wanasema niko na ukimwi. Juzi nilipita nikapata mama mwingine anaomba, Mungu hata kama ni ukimwi nipatie kama ya Joseph, kwa sababu unaona vile ninakaa. Because God anageuza maneno inakuwa aje? Let me tell you, kwa DC nani anaweza waambia ukweli? Nikiwa Kalewa, uamini talent nilikuwa nayo. Kwa DC nikiwa Kalewa, wakimarch pale askari, nilikuwa ninaitwa. DC alikuwa anatumana na gari yake niitwe home. Nikiwa Kalewa, lakini sasa nikitangaza kuna chief hapa na chief hapa. Kwa ajili ni Kalewa kanafichwa. Nikamtangazaji kenye kataki kuona na wageni. Sifai kuonekana na nona askari wakipita. Mgeni wetu rasmi wanaopita pale mbele yako ni wana Kenya Police. Wakiwa chini ya Chief Inspector wanapita. Mgeni wetu rasmi watapita mbele yako wakipata ice right. Kwa heshima naomba wana, yani nitakufanyia event ushindwe kuni ni Nairobi. Kisauti kiko lakini Kenya kanatoa. Kwanza nagojea pesa yangu ilikuwa inapewa chief. Pesa yangu 1000 ilikuwa inapewa chief. Nikimaliza ananipatia wapi? Jioni nitalala police station. Hawako wananipeleka kotini, ni kulala police station nisigongwe na gari. Kwa sababu nimekutwa nimelala wapi? That was my life. Mambo yangu ikawa mbaya. They misused my talent. Kwenye ninaenda kulipa, kwenye ninaingia ninaenda nalipwa pesa ovyo ovyo. So I was still smoking, nikagonjeka TB mara ya tatu. Ya nne, sasa hizo ujue sikunywi. Sasa TB mara ya mwisho. Nataka kuambia vile niliwacha sigara. Because of time, eh? Time yangu imebakisha 10 minutes. Oh, imebakisha 4 minutes according to my time. Nimalize tu kwa haraka. It sigara nataka kuambia vile niliwacha fegi. Mimi wakati niligonjeka TB mara ya tatu, mara ya nne, madaktari walitana. Sasa hizo sasa nimeimprove. Nimekuja mpaka nimekuwa deputy chief of protocol Nakuru County. Mimi ndio naongoza events za Governor Lee Kinyanjui. Hey my friend, nimeadvance. Sasa hizo mpaka nimeomoka, niko na kagari kamzee sikatai, lakini nimeanza kukuja sasa. Are we together? Nimeanza kuchange in the process. Wanaume hapo bado kuna mahali nilienda nikatangaza kwa harusi nina MC, nikasema mimi ni single nataka mtu. Pakajitokeza mtu, nikakaa naye miaka 5. Ni shida tupu wanaume, tuonane hapo kando niwaambie shida ya kwenda kuokota ovyo ovyo. I will tell you about that. Kwa ajili hiyo pia ni shida tupu nilipitia. Are we together? So dakika ya mwisho niliweza kuenda madaktari nikapigwa picha nikaonekana niko na maji kwa kifua. Na nikaambiwa nitatolewa hiyo maji. Unajua kutoa maji ni aje? Kudungwa kisindano inavurutwa. Na mimi naogopa mpaka kale kasindano ka GCT. I went home. Nikaambia Mungu, the same same God, the same place I was. Nikaambia Mungu, Mungu, madaktari kumbe hawajui. Mimi, wewe na shetani ndio tunajua shida yangu. Madaktari wameng'eng'ana hawajui, tunajua ni kasigara. Sasa shetani kaa hapa. Mungu si yako hapa, sikukambulisha Mungu. Mungu alikuwa amekaa hapa, lakini shetani nilimwambia kaa hapa. Nikamwambia, nikavuta ya mwisho, nilikuwa na sportsman. Nikaenda nikavuta ya mwisho, sasa ndio nikawaketisha chini wote. Nikaambia Mungu, Mungu, hata shetani sikushughulika naye. Mungu, nimekuja kukuambia hivi.
Ile siku nitavuta sigara, uache kifua yangu ipasuke mbele ya watu, si huko kando, mbele ya watu. Na wewe Mungu, nikiwacha sigara niondolee shida ya kifua. In Jesus name I pray. Tukamaliza. Shetani tu kushughulika na yeye. Sisi tuliagree na nani? Saa ingine unawachana na shetani ajikae hapo tu. Wewe una deal na Mungu direct. Nikadeal na Mungu. The following day kwenda hospitali kupigwa, nikaambiwa niende nifanyiwe CT scan. Kufanywa CT scan, nikaambiwa ile maji imekauka. Hakuna. Just I'm telling you this is a miracle. Maji hakuna kwa kifua, imekauka. It was there but imekauka. Hata leo hii hata COVID ikuja, mimi sikuwa navaa mask sana. Ninajua tuliagree na Mungu, shida ya kifua haku. Nikivuta sigara ndio itatokea shida ya kifua. I have never suffered again, although kiu ilinikuta, kiu ilinisumbua hadi mahali sasa niliita kiu. Sasa nikaweka kiu kando, nikamwambia kiu, hata hujui, enda ukuje na kazini yako na shosho yako na nani, I will not go back. Sitavuta tena. That's how I stopped smoking. Saizi right now mimi nafanya motivational speaking, especially mambo ya drugs. I have a foundation. Niliendelea sana, Mungu alinijalia, and I'm telling you, out of showing them love, I have a team of more than 26 wenye walikuwa walevi sugu, wenye tulikunywa pamoja, na nimejaribu kuwatoa. Right now tunaenda tukicelebrate. Last born wangu kwa hiyo squad ana celebrate 1 year 3 months tangu awache kukunywa. Mimi na celebrate in date 11 November, I'll be celebrating my 10 years. Are we together? And we celebrate those days more than our birthdays, because hii ni kaa resurrection. Ikukufa alafu unafanya nini? Guys, kama uko na mtu mwenye anatumia tei huko nje, kindly tuonane tu after this because of time. Tuonane tu hapo nje nikuambie, ni just showing them love. Nilionyesha upendo na watu wengi including my sister here, hakuwahi nifukuza. This huyu ni ameplay a very big role. Ndiye akiniita kutoka Nakuru na kuja bila maswali. Are we together? So usifeel offended ukiniuliza, simesikia bado mimi ni askari. Najua kuchain, hata ukiniambia hapa about na kila kitu nitafanya, bado I'm still an askari. Are we together? So ninashukuru sana because of that time. In case you have any question, maybe through the moderator, mtauliza alafu tutajibu. Ni sawa? Nashukuru. Namba yangu ya simu, namba yangu, alafu after that, all that nilirudi nikaoana. Ni vizuri kusema hivyo. Nilioa na mtu mwenye nilioa sikuoa sasa hivi hivi. Nilioa sikuwa nimesikia kwa skuli yako kuna masomo mingi, but nilioa mtu saizi anafanya PhD. So in the next 2 years nitakuwa hata mimi ni daktari. Kama bibi ya mheshimiwa ni mheshimiwa, hata huyo daktari ni bwana ya daktari ni nani? So next time nikikuja hapa I'm a doctor. So 0729 938 677. Kazi yangu professional, I'm an MC. Nifanya kazi ya entertainment, niko na hizo zote, sound system, hizo tent, kila kitu, event planner. Asante sana chairman, nashukuru.